Mwisho wa siku Yanga wanatakiwa pia kusolve matatizo yao mengine. Mimi hilo nalisimamia zaidi. Sio kwamba mmebadilisha benchi la ufundi basi ndio mmemaliza kila kitu. Management mko sawa sawa, mnafanya kazi mkiwa ni kitu kimoja. Maanake kama tayari
Kuna kambi mbili.
Sasa hapo ndio challenge inapoanzia
Kuna kambi ya sponsor ya mdhamini na kuna kambi ya Yanga yenyewe sasa ya mwenyekiti na makamu na watu wengine huko.
Sasa kama pressure ya kutoka nje kwa mashabiki imeshindikana kuizuia isiwaguse wachezaji, unadhani pressure inayotokana na hizo kambi kuwa mbili, unafikiri haiwaathiri wachezaji? Kuna wachezaji wapo kambi hii? Wachezaji kambi nyingine.
Kwa sababu kuna ofisi ya Posta na ofisi ya Jangwani.
Kwa hiyo kuna wachezaji wa Jangwani na kuna wachezaji wa Posta. Au
Au kocha kafukuzwa na nani?
Kwani taarifa ile imesainiwa na nani mwisho?
Ibaki ni uongozi wa Yanga.
Uongozi wa klabu ya Yanga. Maana yake humo mwenyekiti yumo, makamu mwenyekiti yumo, sponsors sijui nani nani wote wamo.
Ya Yanga kwa ujumla. Wote wamo.
Sawa, tuwatakie kila la heri katika kutafuta kocha mwingine ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Cedric Kaze, na Kaze tunamtakia maisha mema.
Caretaker?
Hawajamtangaza caretaker. Kwa hiyo kwa sababu
Kwa sababu kama benchi limevunjwa lote hivyo kwamba hakuna sasa hivi hakuna.
Ndo maana yake. Si, na orodha ya wachezaji wa makocha walioondolewa hapo si ipo. Maana yake tafsiri yake ni kwamba ni lazima itabidi watangaze kocha ambaye atakuwa labda ni wa muda.
Au kocha mchezaji anaweza akapatikana.
Hamna timu, si Yanga si ina timu za vijana, ina nini, kwa hiyo kuna makocha. Yaani kwa kifupi benchi la ufundi lile huwa haliwezi kuisha kabisa kwenye timu likawa halina mtu. Kwa hiyo wapo makocha wengine, kuna timu za vijana, kuna kwa mfano kuna timu za wanawake ambazo unaweza kwa muda mfupi kocha anaweza akasimamia mazoezi, maisha yakaendelea. Kwa hiyo tunasubiri sasa taarifa rasmi ni nani atakayekuwa caretaker ama watamtangaza rasmi, kwa sababu mwisho wa siku kama tulivyosema kuna makocha ambao wako nje ya kazi, lolote saa yote linaweza likatokea.
Kocha nani